Tumerudi Tanzania wakati wa kuanza kujadili masuala ya Kitanzania ambayo ni muhimu na ni lazima. Ndio maana kipindi hichi kitaendelea kuwa relevant kwa Kiingereza au kitaendelea kuwa muhimu kwa maisha yako Mtanzania. Umefika. Kanki, tunaanza na mada gani ili Watanzania waweze kuongea, tujadiliane na nyumbani wajadiliane, alafu mwisho wa siku tupate suluhisho.
Tunaanza na mada ambayo inasema, je, mfumo wa kupunguza alama za madereva utaongeza nidhamu barabarani? Na hii mada imetokana na baada ya kuona ajali nyingi sana barabarani. Kumetokea ajali nyingi sana, takwimu zinazidi kuongezeka. Kuna baadhi ya mikoa ambao wameweza kudhibiti au kupunguza ajali barabarani, lakini kuna mikoa mingine kama Dar es Salaam bado takwimu zinaonyesha kwamba ajali bado ziko juu. Sasa tunataka kujua, je, mfumo wa kupunguza alama za madereva utaongeza nidhamu barabarani?
Unaonaje katika hili? Ni kitu kizuri, kibaya, huo mfumo uletwe au utatuumiza sana kwa sababu watu wengi tutakuwa na madereva magari machache sana barabarani.
Kwa kweli, kwa upande wangu mimi naona itasaidia sana, kwa sababu dereva unavyoendesha gari ukafanya kosa mara ya kwanza, ukajua kwamba pointi yangu inapungua. Unajua kuna baadhi ya madereva wanafanya makosa kwa uzembe tu, kwa kutokujali. Sasa akijua kwamba nikisipokuwa makini hapa pointi zangu zinapunguzwa, ina maana atakuwa makini saa zote. Haswa akipunguzwa pointi labda moja, mbili, zikafika labda zibaki labda 10 au 15, kwa kweli lazima atakuwa makini sana. Kwa hiyo mimi kwa 100% naunga mkono hoja hizi, naunga mkono utaratibu huu utasaidia sana kupunguza ajali barabarani.
Lakini unajua madereva wengi barabarani sio wale, sio 100% waliosomea NIT, sio wengi hawako hivyo. Sasa ikiletwa hii system inaweza kufika wakati familia hamna dereva mmoja, nyumba nzima wote wanashindwa kuendesha.
Na hii sasa itasababisha familia au madereva kwenda kusoma lazima.
Unajua fani ya udereva ni fani ambayo tunaichukulia hasa wa Tanzania kama tu ni yani umekosa huku, kama una miguu sawa sawa na una akili yako, basi ndio pa kwenda. Ili sasa madereva waende shule, ajali zinazotokea barabarani si kwamba huyu hakuona, ni kwa sababu ya ile elimu ya udereva hana. Kwa mfano mnaenda kwenye kilima, huoni kule chini, unaona mwana huyu mwenzako ambaye yuko mbele, alafu mtu ana overtake tena si kwa speed, anapojaribu kushuka hivi anakutana na lori hapo hapo, yeye pamoja na wengine ambao wako mle ndani.
Anakutana
Sasa kama hizi point mnazozungumza kama zitafanyiwa kazi, mnajua kwamba mimi nina wasiwasi na hii sera mlionayo sasa hivi, kama kweli kwamba itafanyiwa kazi inaweza kusaidia nchi yetu.
Na Kanki ongezea tu mzee ni kwamba kila dereva atapata point 15. Unaposababisha ajali unakatwa point 5.
Point tano, tano.
5. Ikiwa haisababishi kifo inatoka point 1, lakini ukagonga ajali kubwa mbaya point 5.
Point moja, yes.
Kwa hiyo katika point 15 una ajali tatu tu hapo.
Kubwa.
Ye kubwa. Mama unaonaje?
Hii sera ni nzuri sana. Kwanza kabisa itakuwa imetusaidia Watanzania wengi na watu wengineo kutokana na ajali zitapungua na kila dereva atakuwa makini kutokana na nini, labda itokee ajali ya bahati mbaya, lakini uzembe sasa utakuwa hamna.
Sasa bahati mbaya hakuna, unakatwa point. Sisi ni binadamu. Hata nyumbani mama hujawahi kuangusha glasi.
Naangusha.
Sasa kama binadamu unajitahidi umakini wako na mama wako, bibi yako, wewe ni bibi yetu, umeweza lakini unaangusha glasi.
Na kama ikiletwa angalie na utaratibu wenyewe, kwa sababu ushasema kuna bahati mbaya njiani, kuna bahati mbaya inatokea.
Eh?
Sasa ile bahati mbaya ikitokea, na kama utakatwa point utaishije?
Yaani swala la point ni zuri.
Eh.
Kwanza turudi kwanza kwa madereva wa bodaboda kwanza.
Eh.
Mimi nafikiri wale kutokana na udereva wao na jinsi wanavyoendesha, yaani kwanza wakitakiwa wawekewe adhabu kama ni pointi 20 kosa moja basi akatwe pointi 10 yani.
Eh. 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 Eh?
Sio akatwe moja, 10.
Yaani kwa nini unakuwa wakali sana kwa madereva hao?
Hapana, kwa madereva wa bodaboda kutokana na akili zao na jinsi wanavyoendesha barabarani.
Eh. Umekunywa supu chai gani kaka? Una sweat asubuhi hii.
Mimi hapana, kautumbo tumekula.
Chemsho huo eh? Utumbo eh? Naona hilo jasho la afya hilo si mchezo.
La afya.
Dada hapo katikati unasemaje?
Kwa mfano unaendesha gari umefika kwenye mataa, hakuna gari labda inatoka kulia, lakini gari zinaruhusiwa kutoka kulia. Wewe unafika pale kwa sababu hujaruhusiwa unasimama. Lakini anatoka mtu nyuma yako, anasimama akiangalia huku hamna gari, huku hamna gari, anakuovertake, anapita huyo anaenda.
Naam.
Lakini ukiangalia ni kwamba mataa yamewazuia.
Ni dakika chache kwamba mtu anaweza akasubiria alafu aende, lakini anashindwa kuvumilia kwa ile labda dakika, huwa haifiki hata dakika moja. Mtu anaweza kuvumilia afu akaenda. Kwa hiyo mi naona huo utaratibu unaweza ukasaidia kwa kweli.
Lakini jamani, Kanki, tuna ndugu zangu tu wa kweli. Unajua uendeshaji wa miji mikubwa ndio ulivyo, kiubabe ubabe. Wote mimi mwenyewe nakoseaga barabarani. Lazima kuna wakati upenyeze, ulazimishe, yani ili ufike.
Lakini ngoja tuje kwenye reality. Unajua mwaka jana Kinondoni, Ilala na Temeke uliongoza kwa ajali.
Kweli.
Kinondoni peke yake ilikuwa na ajali 6589 kwa mwaka mzima, mwaka mmoja.
Nchi nzima. Kwa mwaka mzima. Mwaka mmoja.
Sasa hebu niambie.
Sawa, lakini dada hapo.
Yaani kiukweli itasaidia kupunguza ajali barabarani, lakini pia itaongeza wizi kwa sababu asilimia kubwa watu watakuwa hawana kazi.
Barabarani mambo yapoje? Tuangalie zama ndani tumsikie, alafu tutakuongea na Watanzania.
Lazima.
Mimi labda nionavyo, kwa sababu madhumuni yao labda ni kupunguza ajali, ndio maana yao. Lakini kama uzoefu nilikuwa nao kama kiongozi, ni mahali padogo sana serikali inashindwa. Hata leseni ilianza kubadilishwa, tulibanana tukaulizana maswali. Lakini na imani leo kama leseni bila kupunguzwa, kuongezwa, kama maslahi ya dereva ya kusimamiwa, itakuwa hata leseni toke Ulaya. Swala ni kwenda kusimamia mikataba huyo dereva, anajua anawajibika kwa nani. Ni lazima wakasimamie kwanza kati ya tajiri na dereva kwamba watu wanapeana vipi. Sasa hivi tuna makundi ya madereva wanne wako barabarani. Tuna dereva salama ambaye yuko makini, anajua anachokifanya. Tuna dereva papala, huyu hapati ajali lakini anasababisha wengine kupata ajali. Leo tuna dereva bwege, yupo tu barabarani. Tuna dereva zubaifu. Madereva wangapi au makundi mangapi? Manne. Tunaangalia wametokea wapi. Ni kofia nne walizovaa askari wa usalama barabarani. Askari wa barabarani ndio wanasajili shule za udereva. Hao hao ndio mahakama barabarani. Sasa hebu tuangalie, ni sawa sana mpishi anapika ubwabwa jikoni, alafu ubwabwa na michanga, alaumiwe nani? Kuna imani kwamba naipongeza serikali inashaurika. Kila tupokwenda tumekubaliana, kubakia masuala ya utekelezaji. Kwamba kwa mwaka tumekusanya madereva wangapi, leseni ngapi, lakini swala la usalama likitaka ajali zitokee ni kwenda kumsimamia dereva na tajiri, mkataba wao uko vipi? Nazungumzia dereva wa basi na dereva wa lori. Kwa sababu dereva wa basi anabeba watu 65. Lakini je, huyu mtu kwenye mawazo gani? Ni moja hiyo. Hali ya mazingira barabara, hali ya wenzetu wanaosimamia, hali ya wembamba na wa barabara na vile vile ni tatizo. Tumejaribu kuwashauri wenzetu wa TANROADS kwamba kila kilomita 5 watengeneze sehemu ya kupaki, angalau gari ikiharibika wanavutwa. Na lingine, ukichukulia dereva wa basi na dereva wa lori, dereva wa basi ana haraka, anakwenda kwa timetable, anatakiwa ingie Kibaha saa ngapi, Chalinze saa ngapi. Matokeo yakichelewa huko tayari anapigwa faini. Hili nalo ni tatizo vile vile.
Tumerudi tunataka kumuona Bwana Said ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa chama cha madereva, ambapo alikuwa anatupa mtazamo wa aina yake. Nimefurahi, kuna vitu vingine nilikuwa hata sifikiria kwamba wakati mwingine mazingira yenyewe yanasababisha ajali. Kwa kama barabara nyembamba, nitolee point mimi. Nimejaribu kujibana, tunapishana madogo pa, nikatoka hivi kidogo nikagonga nyanya za mtu. Nitolee point kwa sababu ya miundombinu.
Au kuna ingine kwamba ukiwa unakimbia kwenda mikoani kuna sehemu lazima upime kwenye mzani, ukichelewa unatozwa fine. Kwa hiyo lazima uwahi.
Kwa madaladala, kwa mabasi ya abiria.
Kwa mabasi makubwa yanayoenda mikoani.
Baada ya kuona mtazamo huo dada, unaonaje?
Mi naona ni bora tusubiri miundombinu itengenezwe, kwa sababu kwa sasa hivi ukisema, kwa sababu sasa hivi bado wanatengeneza, kuna vitu bado wanatengeneza, kwa hiyo inakuwa vigumu sana.
Kwani
Kwanza kunakuwa kuna foleni, sometimes mtu anahitaji kuwahi sehemu fulani, kwa hiyo itampasa achukue maybe pikipiki hawai, afosi ile kitu ili afike mapema. Kwa hiyo serikali ijaribu kuangalia, yani ijaribu kutengeneza hivyo vitu haraka, ili hata kama ikiweka hiyo system iwe fair kwa kila mtu, kwa both abiria na madereva.
Kwa mfumo wangu mimi naona bora kuna kuongeza point.
Wapunguze point.
tubaki hivi hivi?
Mi kwa mtazamo wangu kwamba hizo pointi ziwepo kwa madereva, kwamba anapokosea akatwe pointi kama zipo 15 hata kama zikiisha, lakini anapokosea ibidi matrafiki waangalie na lile kosa lenyewe.
Kwa kweli mimi ni mwanzo nilisema kwamba hizi pointi ni nzuri ziwepo kwa ajili ya kupunguza ajali. Hiyo ni kweli na bado nasimamia hapo, isipokuwa sasa tatizo kubwa liko kwa hawa wanaosimamia hizi sheria au wanaoandaa haya makosa. Trafiki akiamua kukubalisha wewe kosa ile lako anaweza, kwa sababu wanajua sheria zao na wanajua namna wanavyogeuza.
Mimi labda wito wangu mkubwa ni kwa traffic kwamba wawe fair barabarani, wawe makini na wawe na haki. Inapotokea kosa, wanapopima wajue kweli kwamba ili kosa limetokea kwa sababu ya labda mtembea kwa miguu uzembe wake au uzembe wa dereva mwenyewe. Kwa hivyo adhabu ikitoka inatoka kwa ajili ya kulingana na kosa lenyewe lilivyo.
Shushe watu alafu mada iendelee. Tumerudi tunashusha watu, bado tunaendelea na route yetu. Mada tunayomalizia malizia hapa ni kuangalia, je, ikiletwa system ya kupunguza point kwenye leseni ya madereva wanapofanya makosa itasaidia kuongeza nidhamu na uangalifu barabarani? Mzee wangu, suluhisho yako unasemaje?
Labda system hii iendelee, lakini
Tuitumie hata kama itasababisha vijana wengi kukosa ajira.
hata kama vile, lakini labda tu kwamba inawezekana hii sheria ndio itakuwa imetungwa ki upande mmoja. Ajali ni ajali. Mimi naweza kuwa nina lori tena refu sana, akaja dereva mbovu
Argentina.
ana bodaboda hanioni, alafu akaja akanigonga kule kule nyuma tena ubavuni, kichwa iko mbele kule. Tutakaposimama trafiki akija, hiyo ni ajali.
Suluhisho lazima nani, hiyo sheria itumike ya point,
Ya point, haijalishi atakayotokea huko mtaani, nidhamu iongezwe.
haijalishi
Safi sana.
sababu itavyozalishwa ile sheria ndio mtu atapokuwa makini na kazi yake.
Naona Watanzania wengi wametoa maoni yao, na mimi naona hii point system ikiletwa tutaumia wengi. Maana mimi barabarani kidogo najifunza, mwaka huu nilisema nitakuwa mpole zaidi, lakini ile dada kunichomekezea, sipendi. Kwa hiyo utakaza na wewe unapata point moja. Kwa hiyo itatusaidia wengi kujaribu najua point 3, 4, 5 zitatoka mwanzo, lakini baadaye tutazoea na kuweza kulinda point zetu.
Tutakuwa na nidhamu.
Wewe unaonaje?
Mimi naona point 15 ni ndogo, Daniel. At least wangepewa zaidi ya 15, angalau point, no, point 20, 25.
Pewe ngapi? 50.
Kwa sababu umpe angalau mtu uhai miaka 5 kuliko kumpa mtu uhai miaka 3. Kwa mfano anaweza gonga ajali akapata ajali kubwa, asiue mtu, pointi 5 za kwanza, za pili, za tatu, yuko kijiweni. But at least ndo nasema mpe pointi 20 mpaka 25 kwa wale wenye fujo wanaojijua barabarani.
Sasa ajali tatu kubwa mwaka mmoja una.
Kwa kweli pole zenu sana.
Alright, tumefika mwisho wa mada ya kwanza, shusha watu, kirudi mada pili itaanza, bado ruti inaendelea, kipindi cha Tanzania cha MiniBuzz hapa Star TV.